Tunafanya kazi katika ngazi ya jamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile huduma zilizoboreshwa wananchi wanazifikia. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tuna maeneo makubwa mawili: kuboresha mfumo mzima wa utendaji kazi katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini vile vile katika ngazi ya jamii. Na tumefanya kazi kwa muda huu wa miaka 4 katika mkoa huu wa Mwanza kwa ushirikiano mkubwa. Tunashukuru tumeshirikiana vizuri na ngazi ya mkoa, kuanzia mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa na watendaji wote mpaka ngazi za chini kabisa. Na katika kipindi hiki cha miaka 4 mradi umeweza kutekeleza kazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii kama alivyoelezea. Tumekuwa pia na vikundi katika jamii ambavyo vimekuwa vikishirikiana na vituo katika kuboresha mfumo mzima wa uwajibikaji katika vituo vyetu vya afya, ile social accountability monitoring. Tumekuwa pia na utekelezaji kwa upande wa kuhakikisha kwamba ule mfumo mzima wa afya kwenye ngazi za jamii kama vile kamati za afya za kata, pia na zenyewe tulizipa mafunzo na tukashirikiana nao. Na kwa upande wa vituo vya afya tumekuwa na mafunzo mengi, tumefundisha zaidi ya 1200. Na pamoja na hayo tulikuwa na kazi kubwa sana ya kuboresha mfumo mzima wa afya kupitia ukarabati wa majengo. Tumefurahi sana na vile vile tunaendelea kuomba ushirikiano kwa sababu kuisha kwa mradi bado tuna kazi nyingine zinazoendelea. Vile vile tuna mradi wa kansa, lakini pia tuna hospitali ya Aga Khan hapa Mwanza pamoja na matawi madogo madogo katika mikoa ya jirani. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kuomba ushirikiano zaidi.
Ni kweli tumeona mafanikio ya mradi husika. Vifo vya mama na watoto vimepungua, na shughuli mlizofanya ni pamoja na kuwajengea uwezo watoa huduma mbalimbali wanaotoa huduma za afya ya mzazi na mtoto. Watumishi walipewa mafunzo na katika nyanja za dawa za usingizi, lakini wao walikuwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Lakini pia mliwawezesha wasimamizi wa huduma za afya katika ngazi ya halmashauri na mkoa kufanya usimamizi shirikishi kila robo mwaka katika vituo 80 vya mradi kwa lengo la kuboresha huduma zenu na huduma zetu pia. Lakini mradi umefundisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii 717. Hiki ni kiwango kikubwa ambacho sisi kama mkoa tunashukuru sana, pamoja na wasimamizi wao 76. Wahudumu hao walipewa vitendea kazi ambavyo ni baiskeli, mabegi, tisheti, rejista, fomu za ripoti, bango kitita na madaftari. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa uwezeshaji huu. Lakini wajumbe 544 wa kamati za afya za kata kutoka kata 68 walipewa mafunzo juu ya usimamizi wa afya ya mama na mtoto pamoja na kuandaa mpango endelevu ili kupunguza vifo vya wanawake na watoto. Mchango mwingine mkubwa mlioutoa ni pamoja na majengo 28 kwenye halmashauri zote za mkoa wa Mwanza, yakiwemo majengo ya upasuaji, yakiwemo pia kliniki za baba, mama na mtoto, yakiwemo majengo ya kujifungua na majengo ya baada ya kujifungua. Pia mliboresha miundombinu na vifaa tiba yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Kwa hiyo kwa niaba ya mkoa napenda nipokee huu mradi ambao mnanikabidhi, ripoti ya mradi ambao mmeikabidhi leo hii. Lakini kama ambavyo nimesema kuwa tutaendelea kushirikiana, basi na sisi tutashukuru sana kama tutaendelea kuwa pamoja, tuhakikishe hili tatizo linaisha ndani ya muda mfupi ujao.